Wako na nguvu mingi na wanaweza kuingia mitandaoni sana, anaweza nena neno na usikia kwamba ni kama haujai. Si ni kweli? Siku hizi mambo mengi yako katika simu, na labda yangu sijaweza kuingia pale, na labda wameingia wanajua mambo mengi. Kwa hivyo tulichukulie ni kama mtumishi wa Mungu wa siku ya leo, na najua ya kwamba tutabarikiwa tunapoendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tupate nafasi ili tuombee ndugu yetu aweze kupata nafasi ya kuendelea, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Hii nafasi sio mingi, haipatikanangi. Sasa ile umeipata, unaona opportunity ya kumtumikia Mungu na njia nyingine. Tumekuzoea pale, umetulia. Siku ya leo nataka nikuachie madhabahu haya, na ili pia na wewe ukatunenee, tusikie mbingu linasema nini, kwa sababu tumeiba, tumeshuhudia, tumeongea, tumefanya, lakini tusikie mbingu kwa dakika ambazo ziko, na inajua ya kwamba tutabarikiwa. Wacheni tuombe. Baba Mungu wetu, wewe uliye juu sana, tunasema ni asante kwa sababu tuliandaa hii siku na tukaipanga, na wewe umeileta na umeifikisha. Jehova, tunasema ni asante. Ndugu yetu anaposimama, ndugu Moses, ili Jehova ukamnenee mfalme mwema, tumuombea wingi wa neno, na ili atakapokuwa ananena na wazee, anaponena na wamama, anaponena na vijana wenzake, anaponenea watoto, ili neno lako Bwana kila mtu akashike sehemu yake katika jina la Yesu. Tumwombea ujasiri ambao Mungu wetu umetuhakikishia ya kwamba tutapata ujasiri tunapokutumikia na kufanya kazi yako. Hivyo ndivyo namuombea, mbingu ikafunguke kupitia yeye katika jina la Yesu. Baraka zako zikashuke juu yake, kamtumie kama chombo, kwa sababu wewe unaweza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Kwa hivyo karibu sana, uendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mchana wa leo nimeokoka. Nampenda Mungu kwa kuniokoa na namshukuru. Pia nishukuru kanisa na ofisi ya mchungaji kwa nafasi hii. Nikiwa ninasikia nimenyenyekea sana nitakapokuwa nikileta neno kadri Mungu atakavyoniwezesha. Mungu na atatubariki. Bila kupoteza wakati wowote tutaingia katika kitabu cha Ezekiel mlango wake wa 37. Ezekiel 37 kuanzia 1. Ezekiel 37 from verse 1 tusomee.
Basi kitabu ni cha Ezekieli 37 kuanzia hapo 1 kuendelea katika jina la Yesu. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ewe Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kuitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa Mimi ndimi Bwana. 7 inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mashindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikisogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mshipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. 9 inasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu kauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, kutoka pande za pepo nne, enyi nzi, mkampumzie hawa waliouawa wapate kuishi. 10 inasema, basi nikatabiri kama nilivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. 12 inasema, basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafumua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli. 13 inasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. 14 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
15. Kisha 16.
Basi 15 inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, toa kijiti kimoja ukakiandike neno. Na wewe mwanadamu, katoa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha toa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.